Ndugu zangu wajumbe wa bodi, hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama uzoefu. Uzoefu ukitumika vizuri unaweza ukajenga mafanikio ya muda mrefu na ya uhakika bila makosa. Naomba nirudie hiyo sentence. Uzoefu ukitumika vizuri una uwezo wa kujenga mafanikio ya muda mrefu tena bila makosa. Kwamba njia uliyoipita mara nyingi huhitaji kufundishwa na mtu baada ya kona ya kwanza kuna kona ya pili, kwa sababu una uzoefu na njia hiyo. Lakini hasara ya uzoefu hufunga milango ya kujifunza mambo mapya, hujipa cheti kabla ya mtihani, huamini katika usahihi upande wako na kutokufungua milango ya kuwasikiliza wengine ili uweze kujifunza jambo jipya wakati wowote. Uzoefu usiposimamiwa vizuri unaweza ukaifanya taasisi ipate utapiamlo, isikue, haifi lakini haikui. Nataka kutoa tahadhari kwenu nyie na kwenu nyie ambao mnaendelea kwa muda mrefu. Inawezekana mmeshapata uzoefu na mnajua tunakoenda, lakini uzoefu huo usiwapeni mioyo ya kuamini kwamba mmeshahitimu na kwamba milango ya kujifunza haipo. Nimewaona watu wengi sana akitaka kukuambia jambo anakuambia tulivyokuwa tunafanya miaka ya nyuma. Ni kweli, ni vizuri tujifunze mlivyofanya miaka ya nyuma, lakini ni lazima tujue dunia inabadilika kwa kasi kubwa. GST haiwezi kuwa kama ilivyokuwa GST ya mwaka 1972, haiwezekani kwa dunia ya leo, haiwezekani. Na ikiwa kuna mtu ana uzoefu wake huo wa miaka ya 72 akiuleta leo atakuwa irrelevant kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Ninyi mna wajibu mkubwa wa kufungua akili yenu, kujifunza kila siku, kujiorient kupitia machapisho na kusoma dunia inakwendaje. Huko nyuma tulikuwa tunazungumza dhahabu kama msingi wa biashara ya madini. Miaka kadhaa ijayo dhahabu haitakuwa habari ya mjini. Habari ya mjini itakuwa strategic minerals, madini yanayozalisha nishati mbadala badala ya nishati yenye carbon. Ukienda kwenye forum mbalimbali za kidunia kuna clear space inayoonyesha metallic minerals baada ya muda na crisis kuisha, unaweza ukaproject kwamba inawezekana bei ikaanguka na madini ya mkakati yakapanda bei. GST ni lazima afikiri kwa utaratibu huo, lakini hawezi kufikiri kama amevaa koti la uzoefu na kuamini uzoefu ndio kitisho kwa watu wengine. Ninalisema hilo sio kwa nia mbaya, kwa kuwapeni tahadhari kwamba kuna shida ya uzoefu kwenye utendaji kazi serikalini. Mtu mpya anapoingia mahali fulani anapenda kubadilisha vitu vilivyokuja, vilivyopo na kuja na vitu vipya. Mtu mzoefu anapenda ku maintain status quo. Hasara hiyo ni kubwa kwa taasisi kama hii inayokuwa. GST ni lazima kuwa dynamic. Huko tulikotoka, GST mamlaka yake ya kisheria yalikuwa ni kuprospect peke yake, kufanya mapping, vitu vya kawaida. Ni lazima GST hii ipewe mandate ya kufanya exploration kama ilivyo makampuni mengine, na huko ndiko tunakokwenda. Wajibu huo lazima uanzie kwenye sheria, na sisi wizara tunarekebisha hilo sheria, na hivi ninavyozungumza mswada umeshasomwa bungeni, tunarekebisha hicho kipengele ili GST na yeye aweze kufanya exploration kama makampuni mengine. Tunataka tuwaone wachimbaji wadogo wanamwona GST ndio kimbilio lao. Tunataka tuwaone wachimbaji wa kati wanamwona GST ndio kimbilio lao. Watu kutoka nje wanamwona GST ndio kimbilio lao. Nilipata bahati kwenda kwenye mkutano mmoja na afisa mmoja kutoka GST. Ninachotaka kusema ni kwamba lazima tu update fikra za taasisi yetu. Halafu wanawauliza wakati wote, nyie ni Wizara ya Madini, GST, Tume ya Madini, MRI, STAMICO, TEITI pamoja na mama yenu wizara. Hivi ni lini mlishawahi kukutana na Tume ya Madini ambaye yeye kila siku anafyatua leseni za wachimbaji wadogo na wakubwa na wakati? Matokeo yake tume yeye pako wazi kwenye flex cadastre, gonga mtu leseni hapo chapu chapu aende. Unajua kinachotokea? Reti ya wanaotajirika na reti ya wanaofilisika. Wanaofilisika ni wengi kuliko wanaofanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu wachimbaji wetu wanapewa maeneo ambayo hayana taarifa sahihi.
Sasa kupitia kikao hiki ni waombe na bodi, ni lazima mtengeneze utaratibu. GST, Tume ya Madini na STAMICO, lazima muwe na vikao mnavyokutana kujadili namna mnavyo operate, kuwe na communication, muwork collectively kama watu ambao mko wizara moja ya madini. Huu utaratibu mimi nina taasisi kangu na kafaili kangu na dili na mafaili yangu yanayotokea Tume ya Madini sijui nayo hii jamani, zilipendwa. Tume ya Madini, GST, STAMICO, fanyeni kazi kwa pamoja. Tunataka hii sekta tuipeleke mahali fulani, mahali ambako tunakokwenda watu waje waone kuna vitu ambavyo vimetokea. Bodi mpya karibuni, lakini nataka niwahakikishieni, hamkuteuliwa kwa bahati mbaya. Mmeteuliwa kutokana na utendaji kazi wenu, uadilifu wenu, historia yenu. Nyie mlio wapya, naomba niwaambieni kabisa kwamba Wizara ya Madini, mimi waziri, pamoja na serikali kwa ujumla chini ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu wakuu, makamu wa rais na waziri mkuu, wanayo matarajio makubwa sana na timu hii mpya. Ni matarajio yangu kuwa chochote chema mtakachokifanya, sifa na heshima tutapata wote, lakini muhimu watapata Watanzania. Lakini litakapotokea baya lolote, waziri atalaumiwa wa kwanza, baadaye mtalaumiwa nyie. Mafanikio tuliyoyapata yasitufanye tukashangilia ushindi. Hii ni kama mchezo wa soka, ni dakika 90. Dakika 60 kwetu sisi ni siku sekta ya madini itakapochangia 10% kwenye uchumi wa nchi. Dakika 90 kwetu ni siku sekta ya madini itakapokuwa kimbilio la ajira kwa vijana wengi wa Tanzania. Dakika 90 kwetu ni siku tutakapoona uongezaji thamani wa madini hapa nchini unafanyika. Dakika 90 kwetu ni siku tutakapoona sekta ya madini ndio inakuwa kimbilio kubwa la kuleta fedha za kigeni, kuleta teknolojia mpya, lakini muhimu zaidi kuwafanya Watanzania wanufaike na madini ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Ninaomba tusishangilie ushindi kwa sababu dakika 90 bado. Tuchukue kazi hii kama wajibu wetu na tuione kama mtoto wetu anayetakiwa kumlea. Tuache kuchukua muda mwingi kuangalia nani anakosea wapi. Tuangalie kwa namna gani tukifanya hivi tutafanya vizuri. Rais anasema twende kwenye mfumo wa PPP. Lazima mnavigate, mfikiri kushirikisha sekta binafsi kwenye utafiti. Hakuna mahali ambako hela nyingi zinahitajika na hauna hakika wa kuzirudisha kama kwenye exploration. Unaweka mamilioni ya shilingi, unachoronga mita, mashimo kadhaa, unakuta hakuna resource, hela ile huwezi kurudisha. Kama sekta binafsi ipo inayoweza kutusaidia kupushi mbele resource tulionayo, ili Ngole akienda kwenye mkutano mwingine aongee kwa kujiamini zaidi. Tuengage hiyo sekta binafsi. Jamani, uwekezaji hauji bila utafiti mpya. Utafiti ndio moyo wa sekta. Tutazungumza ukuaji wa sekta na maduhuli ya Samamba na Profesa Kikula. Kama hakuna utafiti mpya, hiyo ni hadithi ya muda mfupi. Baada ya muda hautasimulia chochote. Leo tunachofanya hivi ni wenzetu walifanya miaka ya nyuma kufanya utafiti, leo tuko hapa. Hata wachimbaji wadogo wanabahatisha ndio, lakini ukweli usemwe, hawa wachimbaji wadogo na wao wamelilei kwenye takwimu ambazo zimefanya tafiti za wenzetu za miaka ya nyuma. Ninyi GST wapya mliopo sasa hivi na bodi mpya, hebu tuachieni taarifa yenye mashapo yaliyopo na hasa madini ya kimkakati kama alivyosema mtendaji wa GST. Mkifanya hivyo mtatuheshimisha taifa, mtaiheshimisha wizara, mtapata heshima yenu wenyewe na mtaifanya hii sekta iweze kuendelea mbele. Ndugu zanguni, ninawatakieni kila laheri wajumbe wapya wa bodi ya GST.
Tumeweza kufanikiwa kununua mashine, kuna mashine almost ya milioni 600, 765 ya kuzalisha crucibles. Tunaelekea kwenda kuwa mzalishaji pekee, na awali ya yote tulianza kustruggle kidogo, tulichelewa kidogo kuanza kuzalisha kwa sababu ile formula hatukupewa, lakini niwashukuru timu ya maabara pamoja na management, tulikuwa wakali kidogo kwa watu wetu, hilo naomba niliseme wazi hapa, wametesti na pia ni mshukuru kamishna, naye alikuja akatia mchango wake wa kitaalamu. Tumetesti zile crucible kwa maabara moja Mwanza, zimefanya vizuri sana. Kwa hiyo tuna meet international standard, Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo hiyo ni tunajivunia tutaweza kuanza kuzalisha crucibles, na kabla hatujaenda kusema sasa utusaidie wewe kutamka kwamba kupitia hata local content hawajaanza kuingiza, sisi huku management tuanze kujipanga vizuri zaidi, tuashue kwamba kuna sustainable market, na hilo ni jukumu langu mimi kusimamia na kuhakikishia kwamba tuanze kuzalisha. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, tunashirikiana na kurugenzi zetu mbili ya jiolojia na database. Tumeweka program baada ya yale maelekezo ya bungeni kwamba critical minerals ziko wapi. Tumetengeneza timu ndogo itaanza utafiti ili kuweza kukushauri wewe, kwa kuwa jukumu letu la kwanza kabisa ni kukushauri wewe mambo ya kijiolojia kuhusiana na nchi hii, ili na wewe sasa utaweza kusema walau kwa based on the growth of the technology huko nje na sisi huku ndani tunajuaje. Tutaandika findings kukupatia briefing juu ya hilo.